Kabla sijahitimisha maelezo yangu haya mafupi, nitumie nafasi hii kusisitiza kuwa yako masuala ambayo pia yanatakiwa kuzingatiwa. Moja, taasisi zote zenye dhamana ya masuala ya ardhi na makazi, hakikisheni mnakuja na mikakati thabiti ya kutatua migogoro ya matumizi ya ardhi yaliyoainishwa wakati wa utekelezaji wa zoezi hili, pamoja na kutoa miongozo ya namna bora ya kushughulikia changamoto za Watanzania wenzetu kuishi katika maeneo yasiyoruhusiwa kisheria, ili kuhakikisha wananchi wote wananufaika na fursa zitakazotokana na zoezi hili. Mbili, mpango wa uendelezaji wa mfumo System Sustainability Framework unaotoa mwongozo wa shughuli zote za anuani na makazi zitakazofanyika utumike vizuri ili kufanya zoezi hili kuwa na thamani wakati wote. Tatu, viongozi katika ngazi zote hususan kwenye tawala za mikoa na mamlaka za mitaa, hakikisheni mnasimamia kikamilifu utunzaji wa mifumo sambamba na kulinda miundombinu ya anwani za makazi kwenye maeneo yetu. Agizo la nne, viongozi na watendaji, hakikisheni kuwa jamii inaendelea kuelimishwa ili kujua manufaa sanjari na kutumia fursa zitokanazo na uwepo wa anwani za makazi katika maeneo yao. Lakini tano, wizara zote, sekretarieti za mikoa na serikali za mitaa, endeleeni kushughulikia changamoto zote zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa operation ya anwani na makazi na kuhakikisha kwamba zoezi hilo linakuwa endelevu. Sita, uhakiki wa majina na mitaa katika vibao uendelee kufanyika ili kujiridhisha na usahihi wake. Hii ina maana kwamba pamoja na kwamba zoezi hili ukomo wake ni tarehe 30 mwezi Mei, lakini nataka nieleze zoezi hili bado ni endelevu mpaka pale tutakapojiridhisha kwamba mitaa yote imepata majina, mitaa yote imebandikwa majina ya kuanisha, imebandikwa vibao, lakini nyumba zote zimepata namba. Hiyo ndio tutakapokamilisha ndipo tutakapokuwa mwisho wa zoezi hili.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana, piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi kubwa imefanyika kupitia operesheni hii kama walivyotangulia kusema wenzangu. Kwa muhtasari, napenda kukujulisha kuwa awali tulikuwa na lengo la kukusanya taarifa na kutoa anwani za makazi 11,582,106. Hata hivyo, hadi tarehe 31 mwezi Mei 2022 tuliweza kukusanya taarifa na kutoa anwani za makazi 12,385,956 sawa na asilimia 106.94 ya lengo lililokusudiwa. Kati ya anwani zilizokusanywa, anwani 12,011,576 zina majengo na anwani 374,380 ni viwanja vilivyotupu. Kati ya anwani 12,011,576 zenye majengo na anwani milioni 211 na 95 ambazo ni asilimia 16.74 zimebandikwa vibao vya namba za nyumba na anwani 5,738,552 Ambazo ni sawa na asilimia 47.77 zimechorwa kwa rangi mithili ya vibao bila kubandikwa vibao.